Wakamtemea na mate kama kinyaa. Hayo ni mateso ya Yesu Kristo. Unamdharau leo, atakuhukumu tu, utahukumiwa, atakuhukumu. Mdharau, mpinge leo, muone hafai kitu, atakuhukumu. Ukitaka kwenda mbinguni, kuokoka ni lazima, lazima kuokoka. Ukitaka kumwona Yesu Kristo, Biblia inasema mtu haji kwa Baba asipopita kwangu. Kuokoka, sikilizeni, unaweza kwenda Mwanza ukatembea kwa baskeli, ukaenda na pikipiki, ukaenda kwa gari, ukapitia si barabara ipi, ukapitia si barabara ipi. Unaweza kutoka Mwanza ukaenda Dar es Salaam ukasema napanda na ndege, lakini mbinguni njia ni moja. Lazima umwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tofauti na hivyo huendi mbinguni. Kama unataka kumwona Yesu, kuokoka ni lazima, lazima kuokoka. Kuokoka ni lazima. Kama hutaki kuokoka, huna mpango wa kwenda mbinguni. Nataka nikwambie, mbingu utaisikia tu. Walio na Yesu waliokoka kama wako hapa, wapiga kelele kwa Mwokozi Yesu Kristo. Halo, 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 halo. Haleluya, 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 haleluya. Tunakwenda mbinguni na watoto wetu, tunakwenda mbinguni. Wewe uliokoka, kamata Yesu sana, usimwache. Majira haya ndio majira ya kumkaribisha Yesu, ndio majira ya kumvuta Yesu. Kama ni manabii, kama ni unabii umeshatimia. Ni majira ya jioni, ndugu zangu wa Mwandusi, ni majira ya jioni wa kina mama, ni majira ya jioni vijana, ni majira ya jioni wazee. Anakuja aliyesulubiwa, anakuja Mwokozi Yesu Kristo, anakuja kuchukua watoto wake, anakuja. Tabu isikufanye umwache Yesu Kristo, mume wako asikufanye umwache Yesu Kristo. Kumbuka gharama ya msalaba, kumbuka gharama ya msalaba, kumbuka Yesu alikokutoa. Sikilizeni watu wa mahali hapa, Injili imeharibiwa, Bishop Kuzenza, imeharibiwa na matapeli, majambazi wa Injili wanaotafuta fedha za watu, wanaotafuta umaarufu, wanatafuta maji, wanauza maji na mafuta na vitambaa bure kabisa. Yesu hayuko huko. Yesu hasaidiwi na visaidizi hivyo. Yeye ni limited. Yesu ni limited. Anajitegemea Yesu Kristo, anajitegemea Mwokozi. Hasaidiwi na maji, hasaidiwi na mafuta. Jina lake linatosha, jina lake linatosha kukuponya, jina lake linatosha kukufungua. Nimeona kwa macho wazee wetu wa Injili wakitamka kwa jina la Yesu, viwete wanakwenda. Wakitamka kwa jina la Yesu, wasiozaa wanazaa. Wakitamka kwa jina la Yesu, waliokuwa mabubu wanaongea. Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo, hajabadilika, hajabadilika. Wachungaji, Yesu hajabadilika, hajabadilika, hajabadilika. Mwokozi hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliponya, anaponya, ataendelea kuponya. Wanadamu watabadilika, yeye habadiliki. Nasema habadiliki, habadiliki.